Vanessa wakati huku ndani ya kueleweki, muondoko wake unabadilika. Unajua dada ni mwanajeshi au ni shida nini? Lakini kwa sababu shetani ameleta mvurugo wapi? Lakini baada ya kupona kidogo, ninatembea, ninatamani. Ehe, waimbaji wakubwa tupo, tumeelewa. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Amen. Amen. Pastor, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Na mimi nao shuhuda.
Ndio.
Jana nilitoka hapa kanisani, ilikuwa ni jioni. Nikafika nyumbani nikakuta ule mtaa wote ni giza kabisa. Nikaja nikawauliza pale nyumbani ni nini kimetokea, wakaniambia kwamba kulikuwa na shoti kali sana na watu wengi wameunguliwa na vitu, redio, TV, friji. Nikaambia sasa na mimi humo ndani, kwa sababu sasa wamebaki, kuna mtoto ndo alibaki pale. Nikasema sasa na mimi basi itakuwa vitu vyote vimeungua. Nilipofika pale kote kulikuwa na giza, lakini tulipoamka asubuhi umeme sasa tayari TANESCO alishakuja pale, wakafanya walichofanya, maana wanasema hali ilikuwa mbaya sana. Kwenda kuangalia friji yangu iko vizuri, TV yangu iko vizuri na vitu vingine vyote viko vizuri.
But make the Holy Ghost crazy noise. Wakati wengine vinapiga shoti, kwako vinahifadhiwa salama.
Ndio.
Wakati kwingine vinaungua, kwako vinabaki salama. Wakati kwa jirani vinaungulia, kwako vinapoozwa namna hii. Sema amen.
Amen.
SSM.
Fire.
SSM.
Fire.
Wanawake wa hapa, baba yetu Nabii Joe, wa baba wa hapa, madhabahu hii, put your hands together for Jesus.
Fire. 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 Kwa hiyo ninaona Mungu akitenda jamani kwa wana Soul Healing. Mungu wetu ni mkuu sana. Kama vile ambavyo baba anatamka kila siku kwamba sisi tuko juu, kweli amini tuko juu.
Amen.
Na tuna ulinzi wa kutosha.
Amen. Amen.
Cha muhimu wewe jiunganishe kila wakati, toa sadaka yako. Mimi nakwambia kuna ulinzi, acha tu kubarikiwa, lakini kuna ulinzi katika hiyo sadaka unaitoa. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Amen. Ongeza makofi kwa Bwana wa uzima.
Yaani hali ilikuwa mbaya.